Mathayo 16 mstari wa 15 mpaka 18. Endapo kama kuna msomaji tafadhali nisaidie kusoma.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Biblia inasema
Akawaambia, ehe. Okay.
kitabu cha Mathayo
Endapo kama una Biblia unaweza ukaangalia hapa mbele.
16 mstari wa 15 mpaka 18. Biblia inasema, akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Asante sana. Mungu akubariki, naomba ukae. Hili ni swali kubwa sana ambalo Yesu aliliuliza miaka 2000 iliyopita akiwa anafanya huduma yake hapa duniani. Alikuwa anataka kujua watu wanamsemaje. Halafu alivyosikia kwamba kuna wengine wanakuita Eliya, wengine Yeremia, wengine nabii yule ajaye na majina mengi mengi. Lakini mwisho wake akarudi akawauliza, na ninyi mnaninena mimi ni nani? So ni maswali mawili makubwa ambayo mpaka leo wengi wanatatazika kuweza kujua huyu Yesu hasa ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukauliza maswali ukisema, mchungaji, umeyapata wapi haya maneno? Asili ya michimbuko ya dini nyingi ni kutaka kutafuta ukweli kuhusu huyu Yesu. Na bahati mbaya hata Biblia ina mayesu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu anayeitwa Yusto, anapatikana kitabu cha Wakolosai mlango ule wa 4 mstari wa 11. Yuko huyu Yesu mwingine ambaye anayeitwa Baraba, kitabu cha Mathayo 27, yule ambaye alikuwa ni mhalifu, ambaye alipokuwa anataka kuhukumiwa Yesu, Pilato akarudi kwa watu akawauliza kwamba mnataka niwafungulie nani, Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Huyu Baraba jina lake lingine alikuwa anaitwa Yesu. So mna mayesu mengi. Hata katika kitabu cha Agano la Kale hili jina Yoshua ni Kiebrania, lakini ukija ukilitafsiri Kigiriki ina maana ya Yesu. So hawa wote ni mayesu. Unapozungumza kuhusu Yesu, na ndio maana ikaleta mkanganyiko ambao leo hii bado unaleta mkanganyiko huu. Kuna watu hawajamfahamu vizuri Yesu. Nataka nikupe mitazamo mitano ya watu mbalimbali, ya jumuiya mbalimbali ambazo ilikuwa zinajaribu kuweza kumsema huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Upande mmoja ni kwa Wakristo. Sisi tunapomuona Yesu unasema Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini humo humo kwetu kwa Wakristo kuna watu ambao wanamsema tofauti. Kuna baadhi ambao ni kama hawa watu wa Jehovah Witness, hawaamini kabisa kwamba Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nao ni dhehebu linalojiita la Kikristo. Huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Ni somo ambalo natamani ukilifahamu vizuri litabadilisha kabisa maisha yako. Ndugu zetu, dini hii nyingine inasema kwamba inamfahamu Yesu kama Isa bin Mariam ambaye hakuzaliwa na mwanadamu, lakini inakanusha kabisa, inasema kwamba Yesu si Mungu na si mwana wa Mungu. Na inakanusha tena, inasema kwamba Yesu hajawahi kufa pale msalabani. Aliyewekwa pale msalabani alikuwa ni mtu mwingine Aliyefananishwa na Yesu. Yesu hajawahi kufa, alipaa tu mbinguni, alichukuliwa akatoweka. Na inaamini kabisa kwamba huyu Yesu ndiye yeye atakayekuja kuhukumu watu, yeye ndio alama ya kiyama. Kwa watu wengine, huku dini yetu ilikotokea, huku kwa Wayahudi, wao wanasema kweli Yesu alizaliwa, lakini hawaamini kwamba Yesu ni Masia. Wanasema Masia wetu bado hajaja, na atakapokuja yeye ndio atakayeleta ufalme, na yeye ndio ambaye atakayerudisha ile Yerusalemu iliyoandikwa katika Biblia. So kwa wao bado wanamsubiri Yesu Masiha. Bwana Yesu asifiwe. Ila pia kuna watu mna historia, vitabu vya historia vinakiri kwamba kulikuwa kuna mtu alizaliwa miaka 2000 iliyopita katika karne ya kwanza, aliyekuwa mwalimu, alikuwa ni mtu wa maadili anayeitwa Yesu. Hawana taarifa nyingine zozote za kumuhusu huyu Yesu. Lakini kuna kundi lingine la tano la wanafalsafa, hilo nalo pia linasimama kusema kwamba Yesu, tunajua kwamba kuna mtu aliyezaliwa miaka hiyo aliyekuwa anaitwa Yesu, ambaye alikuwa ni mwanaharakati, mwana mapinduzi, aliyekuja kuwaambia watu habari za maadili mema na kwamba kuleta hali za mwamko kwenye jamii. So kila jamii na kila mitazamo imeandikwa inamsema Yesu. Na ndio maana Yesu akasimama akawauliza wanafunzi wake, hivi watu wananinenaje? Aliposikia habari hizo, na yeye akauliza, na nyinyi mnasemaje? Na mimi nalileta swali hilo kwako asubuhi ya leo, wewe unayenisikiliza, mwana Philadelphia, hivi Yesu ni nani? Who is Jesus to you? Bwana Yesu asifiwe. Unamfahamuje wewe Yesu? Naamini kabisa kwamba alipokuwa ameuliza swali hili ilikuwa sio rahisi, baada ya wale kutoa kila aina ya majibu, alipokuwa amekuja kwao kuuliza kwamba nyinyi mnasema mimi Yesu ni nani, naamini kabisa kwamba kila mmoja alikaa kimya akitafakari kwamba hivi Yesu, hivi tumuiteje? Huyu ni nabii, huyu ni mtume, huyu ni nani? Ndipo Petro akasimama kwa ujasiri akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu aliposikia lile jibu akastuka akasema, Petro, akasema Simon wa Bar-yona, kwa sababu jina lake halikuwa haitwi Petro, alikuwa anaitwa Simon ukisoma vizuri Biblia. Akasema, Simon wa Bar-yona, damu na nyama havikukufunulia haya, bali Baba Mungu wangu wa mbinguni ndo ambaye ameliweka hili kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu ambaye unanisikiliza asubuhi hii ya leo, nataka niseme kumfahamu Yesu kunahitaji mafunuo ya Roho Mtakatifu. Kumsoma Yesu katika Biblia ni kitu tofauti, na ndiyo maana mna mijadala mingi inayoendelea huko, kuna vikao, mna majibizano. Mzee Mchosa anafahamu, amekuwa anakwenda kule anawasikiliza, kila mmoja anasema anadhani kwamba ana ujuzi juu ya Yesu na anaweza akamuelezea, na anaweza akachukua Biblia akafungua mistari akasema hapa Yesu amesema hivi, hapa Yesu alisema hivi. Nataka niseme bila Roho Mtakatifu huwezi ukamjua Yesu. Utamjua Yesu wa historia, utamjua Yesu aliyeandikwa kama hadithi, lakini Yesu aitwaye Kristo ni tofauti. Kuna mayesu wengi, that's fine, lakini Yesu aitwaye Kristo ni mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mmoja tu, na akisimama vitu vyake vinaonekana. Sasa huyu Yesu aitwaye Kristo ambaye ninamtamka habari zake asubuhi ya leo, Huwezi ukamfahamu, huwezi ukajua huyu Yesu ni nani kama huna Roho Mtakatifu. Na ni maombi yangu asubuhi hii ya leo, Bwana aachilie Roho wake aseme na wewe asubuhi ya leo, ili Mungu akufunulie huyu Yesu aitwaye Kristo maana yake ni nini na anaweza akafanya nini kwako. Sasa ukifunuliwa na Roho Mtakatifu kuhusu huyu Yesu aitwaye Kristo, kuna mambo matatu yataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo matatu yataonekana kwako. Jambo la kwanza, utakapomfahamu huyu Yesu aitwaye Kristo, uelewa wako juu ya Yesu utabadilika kabisa. Utamuona Yesu kama mtu wa kawaida, utamuona Yesu kama Mungu, utamuona Yesu kama Mwokozi, utamuona Yesu kama mponyaji, utamuona Yesu kama mwana wa Mungu aliye hai, utamuona Yesu anayeweza kufanya vitu kwa jinsi ya tofauti. Utamuona Yesu ambaye ni 100% Mungu na 100% mwanadamu. Utamuona Yesu ambaye si mtu wa kawaida. Utamuona Yesu aliye na uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Kila aliyekutana na Yesu, kila aliyekutana na Yesu alimwangalia Yesu akapiga magoti. Petro alipokuwa ameambiwa nenda kavue mchana, akasema, Bwana, akili zangu zinaniambia kwamba tunavuaga usiku, lakini wewe unayeniambia saizi nikavue ni nani? Akamwambia nenda kavue. Alipokwenda akakuta samaki wengi, akasema toka mbele zangu, mimi ni mwenye dhambi. Nataka nikuambie, utakapokutana na huyu Yesu aitwaye Kristo, utajitambua kwamba unahitaji toba, utajitambua kwamba unamhitaji Mungu, utajitambua kwamba huna haki kwa ajili yako mwenyewe, utajiona umepungua, utajiona kwamba unamtaka tena Mungu na nguvu zake. Utatamani kumwambia Yesu, sifai, siwezi, ninatamani kufundishwa tena na wewe. Your knowledge about Christ will change 100%. Elimu yako juu ya Mungu itabadilika mara 100, kwa sababu huyu tunayemsema ni Mungu kamili 100%, lakini pia ni mwanadamu kamili 100%. Ni Mungu kamili in what sense? Ni Mungu kamili ni kwa sababu anafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kufanya. Ni Mungu kamili kwa sababu hata jina lake halikutoka kwa mwanadamu. Ni malaika Gabrieli aliyeshuka akamwambia Yusufu kwamba usihofu kumchukua huyo Mariamu mkeo, kwa sababu atakwenda kuzaa mtoto utakayemwita jina lake Yesu. Sasa Yesu of Nazareth jina lake limetoka mbinguni, halikutoka kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Lina identity ya kimbingu. Huo ndio utofauti. Huo ndio utofauti wa huyu Yesu ninayemzungumza, ambaye ninatamani asubuhi hii ya leo umpate, uweze kuweza kujua jinsi ambavyo unaweza ukaenda mbele zake. Lakini mafunuo ya pili, utakapomtambua kwamba Yesu kama Kristo, wewe mwenyewe pia utabadilika. Identity yako itabadilika. Utaweza kutambua purpose, utaweza kutambua kusudi la uwepo wako hapa duniani. Wengine wengi leo tunaishi, lakini bado hatujajua kwa nini tunaishi. Bado hatujajua kwa nini tuko mahali hapa. Bado hatujajua kwa nini tumeokoka. Bado hatujajua kusudi la uwepo wetu. When you meet Jesus the Christ, utakapokutana na huyu Yesu aitwaye Kristo, atabadilisha identity yako na atakupa the purpose of your living. Atakupa kusudi la kuishi kwako. Unaweza kusema, mchungaji, unaongea nini? Huyu Petro ambaye hapo mwanzoni alikuwa na jina lingine, alipokuwa amekutana na Yesu, Yesu akamwambia from now onward, kuanzia sasa wewe utaitwa Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Jina la Petro hakuzaliwa nalo. Jina la Petro alipewa na Yesu baada ya kufunuliwa kwamba wewe Yesu ndiwe Kristo. Ukimfahamu Yesu, Yesu akifunuliwa kwako kama Kristo, atabadilisha identity yako, atabadilisha mtazamo wako, atabadilisha jinsi ya kuishi, atabadilisha jinsi ya kumwabudu, atabadilisha jinsi ya kuweza kwenda mbele zake. Ni maombi yangu asubuhi hii ya leo, Mungu akupe kurediscover, Mungu akupe kutambua kusudi la Wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna majina tuliopewa na wazazi wetu, lakini liko jina ambalo Yesu anasema hili ni jina ambalo litakuwa lina identify, litakuwa linaonyesha wito na kusudi la kuishi kwako. Akaambiwa, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Jina linakupa identity, lakini jina mara ya pili linakupa mission of your existence, purpose of your existence, kusudi la kuishi kwako. Haleluya! Unajua kwa nini unaendelea kuishi? Unajua kwa nini ambaye ulipita kwenye ile ajali hukufa, lakini bado Mungu amekupa uzima, umeendelea kuishi? Kwa sababu liko kusudi ndani yako. Liko kusudi la Mungu linalokufanya uendelee kuishi. Ni maombi yangu asubuhi hii ya leo, Bwana akufunulie kusudi la kuishi kwako. Bwana akuite kwa jina lake. Bwana akutambulishe. Akambadilisha na Petro baadaye akamwambia, ulikuwa unavua samaki, lakini kuanzia sasa utakuwa ni mvuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu kitakachotokea utakapomtambua huyu Yesu kama Kristo, na kurudisha kitabu cha Yohana mlango wa 4, ukianzia kusoma ule mstari wa 19, alipokuwa amekutana na huyu mwanamke Msamaria kisimani, alipokuwa anateka maji, alipokuwa amekutana naye, alipokuwa ameambiwa habari zote, huyu mwanamke Msamaria akatoka akakimbia mjini, akasema, njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote, hakika huyu anaweza kuwa Kristo, kwa sababu ni Kristo peke yake anayeweza kuzungumza mambo ya kwako yote. Na alipofika mjini, kijiji kizima kilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomfahamu Yesu kama Kristo, hutaona haya za kushuhudia. Hutatulia nyumbani. Utasema, jamani, kuna roho kule nje ambazo hazijamjua huyu Yesu bado, ngoja twende tukaziambie habari njema za Yesu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana ajifunue kwako kama Kristo, na ukishamfahamu kama Kristo, mambo yako yatabadilika. Tutashuhudia humu ndani kama hatuna akili nzuri, tutatoka tukizitafuta nyumba za wenye dhambi, twende tuwaambie, jamani, Yesu anaokoa, jamani, Yesu alinitoa mimi dhambini, nilikuwa mlevi, Bwana ameniponya, nilikuwa naumwa, Bwana ameniponya. Aliyenifanyia mambo haya si mwingine, ni Yesu wa Nazareti ambaye anaishi hata sasa. Na tukiwa na kiu ya namna hiyo, hii nyumba itakuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mmoja atatoka nje akiwa na zeal, kila mmoja atatoka nje akiwa na ushuhuda, kila mmoja atatamani asimuone mtu mwenye dhambi akipotea kwenye dhambi. Tutatoka tukiwa na ujasiri, tutatoka tukiwa hatuogopi, tutatoka tukiwa tunawaambia watu, nimekutana na Yesu aliyebadilisha maisha yangu, ambaye na wewe anakuhitaji. Ukikutana naye wewe leo, utabaki jinsi ulivyo, Bwana atakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindwa kushuhudia leo kwa sababu bado hatujakutana na huyu Yesu aitwaye Kristo. Nizungumze tu mambo matano kwa haraka ambayo Mathayo ameandika hapa katika kitabu hiki cha mlango huu wa 16 kuanzia ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Mambo matano ya msingi ambayo nikupeleke tu kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, ili tuweze kumtambua huyu Yesu ambaye akiingia, tukimtambua kwa mafunuo hayo, mambo yetu yatabadilika. Mambo yetu yatabadilika, huduma zetu zitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo lilomsaidia Petro akamfahamu Yesu kama Kristo, Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia, damu na nyama havikukufunulia haya, ila Baba yangu, ila Roho Mtakatifu aliyeko ndani, ambaye ndio amekufunulia haya. Kitu cha kwanza tunachokihitaji ambacho tunakiona hapa ni kiu ya Roho Mtakatifu. Kanisa bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya chochote. Hebu mwambie huyo ambaye umekaa naye, mshike, umwambie unamhitaji Roho Mtakatifu. Hebu mtikise kidogo, mwambie unamhitaji Roho Mtakatifu.
Ili uweze kumjua Yesu vizuri, unamhitaji Roho Mtakatifu. Sema tena, unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie, mtikisa kidogo, mwambie unamhitaji Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaweza kuwa na ufunuo, utaweza kujua huyu Yesu ni nani. Lakini kitu cha pili ambacho Yesu alikifanya, ambacho tunakiona hapa, alimbadilisha jina. Jina lako litabadilishwa utakapomfahamu Yesu. Nimelitamka mwanzoni, ninalirudia tena, ambalo hili unaliona, ambalo jina linaonyesha kusudi la wito wako, kusudi la kule Mungu ambako alikokuitia, kusudi alipokuwa anasema wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kitu cha tatu tunachokiona hapa, tunaona habari za ujenzi wa kanisa. Hakumwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu utalijenga kanisa. Yesu anasema mimi Yesu mwenyewe nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Jamani, hapa hatukukusanywa na mchungaji Neema na mchungaji mwenza. Anayelisimamia hili kanisa ni Mungu mwenyewe. Aliyekuvuta toka huko ulikotoka na kuja hapa ni Mungu. Hili kanisa sio kanisa la mchungaji. Bwana anaweza akawa amekupanda tu mahali na akitaka kukung'oa atakung'oa, kanisa lake litaendelea. This church belongs to Jesus. Kanisa hili ni mali ya Kristo. Yesu mwenyewe ndio ambaye ndio msingi wa hili kanisa. Nataka niseme hatuna sababu za kujidai, hatuna sababu za kubeba utukufu. Kila siku tunatakiwa kunyenyekea ili kuweza kumuona Yesu akilijenga kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kanisa la Kristo, na kwa sababu ni kanisa la Kristo, kitu cha tatu tunachokiona, milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Watapigana na sisi lakini hawatashinda, kwa sababu this church, kanisa hili Philadelphia Christian Center is not belong to anybody. Haliko, si mali ya mtu yeyote, ni mali ya Kristo mwenyewe. Na kwa sababu ni mali ya Kristo, ukija hapo na magonjwa, Bwana atakuponya. Ukija hapo una shida fulani, utakutana naye. Mwenye kanisa yupo 24/7, 365 days. Yuko hapa siku masaa 24 kwa siku 7 kwa siku zote 365. Ukija hapo utamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio mwenye kanisa. Lakini kitu cha nne cha msingi kabisa tunachokiona hapa ni kwamba tumepewa mamlaka. Alipomaliza kumwambia huyu Petro, akamwambia akasema, sasa nimekupa funguo. Nimekupa funguo, utakachokifunga hapa duniani na mbinguni kimefungwa, na utakachokifungua mbinguni na duniani kimefunguliwa. Kanisa jamani, tumepewa mamlaka. Tambua mamlaka ambayo Bwana ameiachilia kwako. Tambua mamlaka unayotembea nayo. Tambua mamlaka kama mtu wa Mungu. Tambua mamlaka ya kile Bwana ambacho amekiweka kwenye moyo wako. Utumia mamlaka hiyo, na hiyo mamlaka iko kwa ajili ya kumuinua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha mwisho kwenye hizi pointi tano ambazo nimekuwa nazitamka hapa ni kwamba tumepewa kushinda. Tumepewa kushinda. Kama kanisa hatupaswi kuwa na msamiati wa kushindwa. Tumepewa msamiati wa kushinda kila itwapo leo. Watapigana na sisi lakini hawatashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu gani vya muhimu tunavyojifunza kutoka kwenye mistari hii michache ya leo? Kuna vitu vitatu vinne nataka kuvimalizia hapa kwa sababu ya muda na mambo mengine ambayo yako mbele yetu. Ya kwanza, kama kanisa, kama kuna kitu chochote ambacho ninatamani, kama hujajazwa Roho, mwambie Mungu, sitoki mahali hapa, ninatamani kujazwa Roho wako. Ni kwamba kanisa, ili tuweze kusurvive, ili tuweze kumfahamu Mungu, ili tuweze kuona madhihirisho ya nguvu za Mungu, ili tuweze kumuona Mungu akitenda kazi katikati yetu, lazima tumtamani Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine chochote.
Unamtamani, unamhitaji Roho Mtakatifu. Huduma yako inamhitaji Roho Mtakatifu. Biashara yako inamhitaji Roho Mtakatifu. Kazi yako inamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mliokuja ibada ya asubuhi, mchungaji alikuwa anatoa ushuhuda mmoja. Mzee Msumi alikuwa na hudumu asubuhi, na alikuwa anasema kwamba alipokuwa anafanya kazi pale Rufiji, anasema usiku mmoja kwenye saa 8 saa 9 hivi alipokuwa anaishi hapo mahali, kulikuwa kuna nguvu za giza ziliingia pale mahali. Katika kukemea, alipoona hali sio ya kawaida, akasema akaona paka wawili wanazungumza. Alipoanza kuwakemea hao paka, kilichotokea ni kwamba alipokuwa anakemea zile paka ziligeuka kuwa watu ambao alikutana nao mchana wawili. Bwana Yesu asifiwe. Akazungumza, ikawa ni kitu cha ajabu kwa watu wengi kwamba unakutana na paka anasema. Nataka niseme ulimwengu huu tuliokuwa nao sasa hivi, si kila mtu unayemuona huko barabarani ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kama sio mwaka jana, mwaka juzi, tulienda Lushoto pale mjini na mama, tukasema tupite stendi pale sokoni, na akina mama wana bidhaa zao, wanauza matunda, mboga za majani na vitu vingine. So tukawa tumeenda pale kuangalia vitu vya kununua. Tuko pale, mna watu wengi, kuna watu wengi wanapita huku, mwingine anapita huku, mwingine anapita hivi. Unajua alikuja paka kwenye biashara ya mama mmoja, nafikiri alikuwa anauza mchanganyiko pale. Paka yule alikuja kwenye ile biashara ya yule mama, alafu akanyanyua mguu wake mmoja hivi, akaijambia ile biashara. Tukiwa hivi hivi tunaona, halafu akaondoka. Na alijamba kwa sauti kabisa, mchana kweupe. Kuna watu jamani, ushirikina upo, ushirikina upo. Bila Roho Mtakatifu huwezi hivi vitu, bila Roho Mtakatifu huwezi. Vijana, biashara zenu okay, mnamhitaji Mungu. Mnaona masaluni yenu, mnaofanya biashara mbalimbali, jamani, mnamhitaji Mungu. Kuna mambo mengine hayaendi bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wenzetu hawa kuna Mungu wao, na kila Mungu anatamani kafara na sadaka. Wewe leo unajisikia vigumu kuja kutoa sadaka, utapona wapi ndugu yangu bila kafara? Utapona wapi ndugu yangu bila sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu isivyo kawaida, na unahitaji Mungu wako kumjua Mungu wako anahitaji nini. So Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu sana na cha msingi. Halafu kitu cha pili cha kujifunza kwenye hili, jamani, Yesu unayemwamini ndiye Masihi. Yeye anaokoa, yeye anaponya, yeye anafungua, yeye anakomboa, yeye anaweka watu huru. He is the Christ, yeye ndiye Masihi. Na pointi ya mwisho ya kujifunza kwenye hili, ili uweze kupata vitu vya Mungu, tunahitaji kunyenyekea. Unyenyekevu ni kitu cha msingi sana. Kitabu cha Wafilipi mlango ule wa 2, ukisoma ule mstari wa 9 na wa 10, anasema yeye aliyekuwa sawa na Mungu hakuona kuwa mfano wa Mungu kuwa kama kitu cha kulinganishwa nayo, lakini alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Na kwa sababu alinyenyekeza, Biblia inasema Mungu alimpa jina lililo kuu mno, ambalo katika jina hilo kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri kwamba huyu Yesu ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Narudi kwako tena na kuuliza, wewe Yesu ni nani kwako?